Moja ya tabia ambayo imekwamisha mafanikio yako ni tabia ya kujilinganisha na watu wengine. Mara nyingi unapoanza kujilinganisha na watu uliosoma nao, unapoanza kujilinganisha na watu unaofanya nao kazi, unapoanza kujilinganisha na watu unaolingana nao, inapelekea wewe kujidharau na kujiona wewe si chochote, hasa unapoona wengine wana mafanikio ya juu kuliko mafanikio ya kwako. Kwa hiyo acha tabia ya kujilinganisha wewe na watu wengine, badala yake jilinganishe wewe ulivyokuwa jana na leo. Kumbuka, tabia ya kujilinganisha inapelekea kujiona wewe umechelewa. Kwa hiyo nini ufanye unapoanza kujiona umechelewa? Jambo la kwanza, hakikisha upo njia sahihi, kwa maana jua nini unakifanya. Mara nyingi ukijua nini unakifanya, huwezi kukata tamaa. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa, unapaswa ujue nini unakifanya, kiamini unachokifanya, kipende unachokifanya. Hakika hutokata tamaa kwenye kitu ambacho wewe unakifanya. Na jambo la pili, unapaswa kufahamu kwamba tupo fezi tofauti tofauti za mafanikio. Kwa hiyo kama tupo fezi tofauti tofauti za mafanikio, kwa hiyo usisononeke unapoanza kuona mwingine amefanikiwa. Kumbuka leo kuna mtu atafanikiwa, kesho wewe utafanikiwa. Kesho kuna mtu utamuona amefanikiwa, kesho kutwa utaambiwa kwamba na wewe utafanikiwa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unapaswa kukifahamu unapoanza kujiona umechelewa ni kwamba tupo fezi tofauti tofauti za mafanikio. Kwa hiyo usijione umechelewa. Kumbuka mafanikio yako ndiyo furaha yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.